Kuwapongeza management nzima ikiongozwa na mkurugenzi, lakini pamoja na baraza zima la madiwani ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa usimamizi mzuri sana waliofanya katika kazi zao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, binafsi nimpongeze injinia wa halmashauri hii. Amekuwa ni kiungo kizuri sana katika usimamizi wa majengo haya. Nampongeza sana. Ukilinganisha na halmashauri zingine zenye mainjinia hata wawili watatu, huwezi kukuta kazi nzuri namna hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana mkurugenzi na management yake pamoja na mwenyekiti wa halmashauri kwa uamuzi wao baada ya kuona TIB anawazingua, wakaterminate mkataba, wakaingia kuanza mkataba upya na mafundi wao wa Force Account. Nampongeza sana kwa ujasiri. Huo ndio uongozi unaotakiwa. Kiongozi mzuri ni yule ambaye ana maamuzi, anachukua maamuzi pale ambapo ameharibika. Tanzania Building Agent tungemkuta leo anaharibu hapa, lawama zote zingerudi kwa mkurugenzi, zingerudi kwa engineer na tungeshughulika nao. Lakini kwa sababu walichukua maamuzi, ndio leo maana tumekuta kila kitu kimeenda vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii kuungana na wenzangu kamati, wanakamati wenzangu kwa kuwapongeza halmashauri hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pongezi zimetolewa nyingi mno na ninaamini kwamba kila mjumbe wa kamati hii aliyesimama amezungumza jinsi gani alivyofurahishwa na maendeleo makubwa na kazi kubwa ambayo imefanywa katika halmashauri hii ya jiji hili la Tarime. Ndugu viongozi, si rahisi sana kamati hii kupongeza, na wale ambao wanofika Dodoma kule wakurugenzi wanajua kamati hii haina mchezo. Kamati hii haina tu pongezi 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 pongezi. Kamati hii inapokutana na wakurugenzi inazungumza yao, inawabana wakurugenzi, mwisho wake ndio tunaamua kutembelea katika miradi mbalimbali. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nikupongezeni sana. Nimpongeze spika wetu kwa kuona kwamba baada ya kukaa kule Dodoma tukachambua miradi mbalimbali, lakini hatimaye twende physical tukaone miradi kiuhalisia. Na ninaamini kwamba imetupa faida kubwa kuja kuona miradi hii. Zipo halmashauri zina matatizo, lakini na zipo halmashauri kama hii zinafanya vizuri. Hongera sana mkurugenzi na timu yako.
Mkurugenzi, nikupongeze sana wewe pamoja na timu yako, kwanza kwa usimamizi wa jengo hili. Kama tulivyosikia, jengo hili lina historia kwa ujenzi wake na tunayaona maamuzi thabiti, wewe mwenyekiti wako na timu nzima ya management. Hatimaye jengo hili linapendeza kwa sababu ya maamuzi yenu. Hongereni sana. Yeah, of course mara nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tusipende sana kujifunza the positive aspect ya challenge, lakini hapa kuna jambo la kujifunza kubwa. Kwa hiyo nisiende huko sana, wenzangu wamesema, lakini niseme tu kwa neno moja, hongereni kwa yale maamuzi mliyoyafanya, mara toka mkataba huu ingia huyu na kadhalika.
Kwenye matumizi ya fedha. Ndugu mkurugenzi, kama ni pongezi ambazo mimi nastahili kukupa hapa, sio tu kwa jengo zuri, ni kwa namna mlivyotumia fedha vizuri. Mmebakisha change, mmejenga fence ambayo ikuwemo kwenye utaratibu, mmeweka kibanda cha mlinzi, lakini pamoja na hayo mmenunua baadhi ya furniture na kufanya maeneo mengine, na kwenye matumizi yote hayo bado mmebakisha milioni 82, na hii ndio mnategemea mkamilishe kazi chache zilizobaki, ukiachilia ile maombi ya fedha zingine kwa ajili ya kuendelea na mradi. Kwenye hilo kwa kweli niwapongeze sana, mmefanya kazi nzuri. Kwanza kwa maana tunaiona hapo sasa. Kwa hiyo tujitahidi tuhakikishe kwamba vyovyote inavyokuwa, lasi huu ndio uwe muda wa mwisho, kwa sababu halmashauri inataka mapato, wananchi wanataka kutumia mradi, na fedha nyingi iliyoletwa na serikali hapa isionekane haina thamani, kwa sababu haitakuwa na thamani kama mradi hautakamilika. Usimamizi so far ni mzuri, kazi ni nzuri. Jambo kubwa ambalo ameongea Mheshimiwa Rwamlaza ni namna gani tuweze kumanage bei zetu, na ndicho alichokisema Mheshimiwa Amsad na kila mheshimiwa mbunge hapa ameongea, lakini tusije kufanya mradi huu ukawa ni tukanufaisha ikawa ni takutumia lugha, yani tusije kufanya hii ni kama Yaani mradi huu ukapiga debe kwa ajili ya biashara za wengine za pembeni.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.